This time Harmonize amekuwa busy sana kupromote show yake ya Daresalaam siku ya tarehe 25 Disemba mwaka 2022 ndo siku ambayo itafanyika. Okay? Yes, I think wengi tutakuwa tumeona ile post ya Harmonize ambayo ameunganisha picha ya BABALEVO, MWIJAKU na HBABA and then akawaalika hao wote kwa pamoja katika show hiyo kwa kuandika maneno ambayo yamesomeka: kaka zangu, najua mnapiga pesa nyingi sana kupitia mimi. Najua hata ikitokea nikafa kesho, familia yangu hamutoisaidia senti 5. Nikiwa mzima naomba mnunue meza hata ya milioni 2. Tutashukuru. Okay? I think tutakuwa tunakumbuka kwamba Harmonize na BABALEVO pamoja na MWIJAKU na HBABA pia wana ugomvi, au sio? Wana beef kubwa tu. Sasa imekuwaje hii leo aje kualika wawili hao? Wengi tulikuwa tukisubiri majibu. Je, watakuwa na majibu gani katika huu mwaliko? And right now tayari majibu yamekwisha toka kutoka moja kwa moja kwa HBABA ambaye kwenye moja kati ya media ambayo ili screenshot na kupost picha hiyo ya kutoka kwa Harmonize, basi HBABA akaja chini na kuandika, huyu Nyadundo sio mzima, alisema hataki machawa, leo anasema machawa walipie meza ya milioni 2, ana akili kweli? Wengine wanasema kweli alitudhurumu mpaka unilipe fedha zangu. Umeona show itabuma, umekimbilia uliowatukana. Nikwambie, michongo ya kiunafiki fanya na machawa, sio mimi msema kweli. Then akasema Nyadundo ni mnafiki, utukane watu leo wanunue meza, mimi nasubiri show ya Diamond Platnumz funga mwaka la mada. So hicho ndo kitu ambacho HBABA amemjibu kwamba hapa ni jino kwa jino. Lakini kwa upande wa MWIJAKU pamoja na BABALEVO, wao wameamua kuvunga, yani kuipotezea kabisa, wasije wakampa kiki huyo Harmonize kwa kumjibu kitu chochote kile. So kwa upande wa MWIJAKU, ukipita katika Instagram account yake utakuta posti zote ni harakati zake tu ambazo anaendelea nazo, lakini pia katika Insta story hakuna kitu chochote kile ambacho amekipost. Lakini alikadhalika pia naye BABALEVO hakuna chochote kile ambacho amepost kuhusiana na huo mchongo wa Harmonize kuwaalika. Zaidi zaidi ana promote tu ngoma yake mpya, au sio? Noma kweli kweli. So hizo ndo harakati ambazo zinaendelea kwa sasa huko mjini Instagram kwa upande wa Harmonize pamoja na hao ambao walikwisha wahi kuwa machawa wake, au sio bana? Yes, so kama ulikuwa ufahamu kitu ambacho kinaendelea, this is what it is. Mimi naomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwapitwe na mastori yote ya burudani kila siku.